Na mshipi, mishipi tatu na saa mbili na longi wauze, walipie huyo kijana arudi. Na wamesema, Waarabu wamesema ati huyo kijana ananyongwa hii mwezi. Huyo kijana akinyongwa, tunawashua Waarabu wote, tunawanyonga hii Kenya wote.
Haki ya Mungu.
Na huyo kijana akinyongwa, embassy ya Uarabuni ambayo iko hapa Kenya, tunaashua William Samoei Ruto, kwa sababu vijana wengi ni wengi wameuliwa kule Uarabuni. Hakuna mtu anadictate na hakuna serikali kufuatilia. Wanadipotiwa kama ni maiti, wanakuja hapa Kenya tunazika roho safi. Lakini Mwarabu amechokoza Mluya, najua yule ni Mluya anakaa huko, na Mluya akamunyonyesha, mimi ni nani nafinyanga ugali, akamchapa ngumi moja chini, Mwarabu anakula mchele, akazimia, ati wanataka kunyonga huyo Mkenya. Tunaongea kwa sauti moja tukiwa hii Jacaranda ya kwamba huyo kijana akinyongwa, Waarabu pia nyinyi mjitayarishe kunyongwa. And mwisho, Mr. Speaker, nataka tu nishukuru vijana wa Gen Z ndio wameleta hii revolution. Hiyo tuwapigie clap for it. Mr. Speaker, hawa vijana wamesimama kidete bila kubembeleza na wakawa na msimamo, na ndio unaona wamesukuma Ruto mpaka mahali amefika kwa choo, anataka kupupuu na shimo ya choo imefungwa. Ushaitaka kupupuu na shimo ya choo mahali unataka kupupuu, mtu amefunga hiyo shimo, anakuambia uko na kiatu moja, toa hiyo kiatu ndio upupuu. Sasa Ruto wa vijana wamemsukuma kwa ukuta, akaamua kabla mimi nishuke chini, wacha Masiyesu ashuke chini. So vijana wa Gen Z, anzisheni mchakato ya kuambia Ruto Mudavadi must go, ama msalimie Mudavadi. Mudavadi aende nyumbani.
Point of order, Mr. Speaker. Mr.
Mr. Speaker,
Speaker, point of order.
kwani hii bunge siku hizi iko na wendawazimu? Mr. Speaker, pia nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jana wakati ameona kwa mtandao imechemuka, mwenyewe akaingia akatweet akasema ya kwamba mimi nimesikia vilio za vijana, na akaweka full stop. Vijana wataki dialogue, wanataka revolution ifanyike, liberate.
Mr. Speaker, point of information.
Sasa hata ajui anauliza Oria ainue mkono.
So Mr. Speaker, nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Eugene Wamalwa na nishukuru party leader wa Martha Wangari Karua.
Mr. Speaker, point of information.
Na mwisho nikimalizia ndio niende speaker, hii ndio ya mwisho. Nimejiuliza maswali mingi usiku leo, mingi sana, saa 8
Mr. Speaker, information.
Acha kusumbua.
nimeuliza maswali mingi ya kwamba hawa vijana walikuwa wanasema Ruto must go.
Anauliza Oria ndiye anainua mkono.
Yes, ataenda. Je, swali inabaki ni nani atakalia kwa hiyo kiti akishaenda? Na unajua hawa vijana wanaposukuma Ruto akienda, tunajua Ruto aliappoint Mkikuyu.
Point of information, Mr. Speaker.
Ndio wanataka watumie sisi ili Mkikuyu apitie mlango wa nyuma akuwe kwa government.
Mr. Speaker, point of information.
Afadhali Ruto amalize tamu. Afadhali amalize tu. Hiyo ni ukweli wa mambo. Hatuwezi ruhusu tena Mkikuyu akae kwa hiyo kiti. Ndio wamekuwa huko for 35 years.
Point of information, Jama Speaker.
Kenyatta 15, Kibaki 10, Uhuru 10. Ruto akitoka aweke hapo Musalia Mudavadi. Na mambo ya sport.
Point of information.
Ati Musalia ngo?
Mambo ya sport.
Musalia ngo?
Mambo ya sport. Namaliza speaker. Namaliza.
Mr.
Mambo ya sport.
Speaker, point of information.
Mnipe nafasi nimalize.
Nitasahau, nitasahau.
Oh.
Achana eh. Ongea.
Very important.
Nuru ongea, wewe sahau.
Mr. Speaker, this is a house of debate.
Nuru ongea.
This is a house of debate. And we cannot be misinformed here, and you are allowing, we will not allow. Okay.
Angalia watu wote wanapiga kelele.
Ango bwana ituo koda. This is a house of debate.
Ya changado.
If the speaker is misinforming us, we cannot allow. Okay.
You reject.
We reject.
Kwa kusema hivi, tumeona Ababu Namwamba amepelekwa nyumbani. Sisi kama vijana, mambo ya sport, mimi kama kijana, mambo ya sport, Mr.
Mimi sio
Speaker, ningepropose Ningepropose majina ya watu wawili wapewe hiyo Minister of Sport.
Kuna Olunga.
Mtu wa kwanza Dennis Oliech, kwa sababu amecheza mpira.
Aende huko.
Ngoja bwana, utakuja useme. Don't be a stupid. And don't be a useless. Mr. Speaker, mtu wa pili ningependa hiyo kiti apewe McDonald Mariga, kwa sababu watu wawili wako na historia ya mpira na wanajua mpira inacheza namna gani.
Kuna watu wawili bwana.
Wakichukua mtu wa mbio waweke kwa mpira venye wanafanyaga. Thank you, Mr. Speaker, and I love you so much. And I'm very happy. Thank you.